Tumeendelea na ujenzi pamoja na ukarabati wa miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Tumejenga vituo vipya kwa kutoa huduma za afya vipatavyo 268 na hivyo kufanya nchi yetu kuwa na vituo vya kutoa huduma za afya zipatazo 7,284.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akieleza azma ya serikali ya awamu ya tano katika kuboresha sekta ya afya nchini. Ushuhuda wa kutimia kwa ahadi hiyo unatoka mkoani Songwe ambapo mganga mkuu wa wilaya ya Momba Dr. Ano Maseta amesema kupitia serikali kutoa fedha zaidi ya shilingi milioni 690 za ujenzi wa majengo pamoja na kuongezwa kwa vifaa tiba, tayari ni mwaka wa pili sasa hakuna kifo cha mama mjamzito kilichotokea.
Juzi hapa tumepokea vifaa tiba kwa maana x-ray, ultrasound machine na vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 198. Kumuondoa mama hapa, kumsafirisha masafa umpeleke hospitali nyingine ya mbali kule, ilikuwa ni nusu kwa nusu, kumuokoa au kumpoteza mtoto. Kwa hiyo akina mama wamefurahi sana. Mwaka juzi tumepoteza wanne, kuanzia mwaka jana hatujaweza kumpoteza mama hata mmoja. Tukishagundua tu kwamba labda mtoto ndani haendelei vizuri au yeye mwenyewe mama haendelei vizuri, baada ya kuhangaika na ambulance tunamuingiza chumba cha upasuaji, tunamuokoa.
Mbali ya serikali kutoa kiasi hicho, halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma imechangia milioni 80 kwenye maboresho hayo.
Kwa kutumia fedha hizo tumejenga maabara mpya. Tumeweza kujenga jengo la kina mama wa kujifungulia, kwa maana lina consist mama wajawazito wanaojifungua na wanaojingojelezea na wale wanaotoka operation. Lakini pia fedha hizo zimeweza kujenga jengo la upasuaji ambalo liko standard kabisa, na hii imeweza kuondoa adha ya kina mama kuwasafirisha kuwapeleka hospitali ya Vwawa, wakati mwingine Mbozi Mission. Kwa hiyo katika uzazi pingamizi yote inafanyika hapa hapa. Kwa hiyo tunaokoa kina mama kwa kiwango kikubwa sana.
Mmoja wa wazazi waliohudumiwa katika kituo hicho cha afya amesema maboresho hayo yaliyofanyika ni ukombozi mkubwa kwao pamoja na watoto wanaozaliwa.
Kipindi cha nyuma hapa kulikuwa hakuna huduma za operesheni. Tulikuwa nani, ukipatwa matatizo inabidi usafirishwe hapa mpaka Mbozi au Mbeya kabisa. Lakini kwa sasa imekuwa ni rahisi sana. Mimi nimefika hapa mapema, nikaa nimepatwa na matatizo, lakini wakanisaidia haraka iwezekanavyo, nikafanikiwa kupata mtoto wangu na naendelea vizuri. Alafu pia kituo ni kizuri, kisafi, kinapendeza.
Serikali ya awamu ya tano imetoa fedha zaidi ya milioni 690 ambapo milioni 500 zimetumika kwenye ujenzi na ukarabati wa majengo pamoja na kutoa vifaa tiba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 190 katika kituo cha afya cha Tunduma. Adelina John Bosco wa Maelezo TV.
Tunatekeleza 2019.